Bana Nuh Mziwanda, baada ya muda mrefu tumekutana naye hapa tupiga naye story mbili tatu. Uko poa mzee wangu eh?
Yeah, I'm good.
Tumekuona kwa Nacharo leo. Kwa nini labda uko hapa na nini ambacho kimekufanya usogee kwa Nacharo?
Cha kwanza kabisa sitaki kuelezea sana, lakini ni brother ambaye ananifahamu tangu mimi sijawa star, umeelewa, tangu najitafuta. Kwa hiyo hadi nakuja kuwa Nuh Mziwanda ni mtu ambaye anajua hustle zangu. Yeah.
Nuh Mziwanda unapiga mishe gani sasa hivi? Spidi yako ya muziki ni kama imepungua, mashabiki ni kama wanajiuliza Nuh Mziwanda amepotea, Nuh Mziwanda anafanya mishe gani sasa hivi? Hebu waweke wazi, zungumza nao, uko wapi Nuh Mziwanda?
Mimi na mishe nyingi nafanya, lakini muziki ni kitu ambacho kimenifanya niwe Nuh. Kwa hiyo bado still nafanya na naachia hits kama Penzi Jipya na Goma Limeenda, umeelewa? Kwa hiyo yeah, mimi na enjoy kwa kile ambacho nakifanya kwa sasa hivi na kile kitu ambacho naingiza katika music platform zangu. Naona niko sahihi kabisa kwa upande wangu, lakini sijui kwa upande wa mtu mwingine atakavyoweza kujudge. Yeah man.
Kuna namna kumpoteza Shilole kwenye maisha yako kulikushusha kimuziki na kukupoteza ramani yako kimuziki labda?
Sio Mungu yule. Sio Mungu, siamini hiyo kabisa. Yeah.
Labda unamisi kile ambacho ulikuwa ukikipata kwa mashabiki kipindi kile na sasa hivi ambavyo watu humuoni Nuh Mziwanda akipanda kwenye mastage kufanya shows, tukimwona kwenye appearances kwenye sehemu tofauti tofauti. Labda Nuh Mziwanda ni nini ambacho anawaambia sasa mashabiki zake?
Kuwa kwenye appearance cha kwanza ni uamuzi wa mtu, umeelewa? Sometimes mtu inabidi unakuwa nyuma ili kuachia vitu vingine viweze kuendelea. Kwa hiyo siamini sana kama kuonekana kwenye red carpet au kuonekana kwenye events tofauti tofauti kuwa ndio itanifanya niwe Nuh Mziwanda. No, Nuh Mziwanda ni Nuh Mziwanda, ndio maana nipo Nuh Mziwanda. Umeelewa? Kikubwa na kikubwa kama shows, unavyosema shows, ujue kama sasa hivi shows zimebadilika. Hakuna mapromota wale ambao wanaita msanii straight kuja kufanya show. Show inabidi unaandaa mwenyewe. Na mimi naweza nikasema ni msanii ambaye naongoza sana kufanya show. Ehe, lakini pia tu siwekagi sana wazi sababu mimi show zangu naenda sana mbali. Umeelewa? Kwa hiyo show, yeah, kwa hiyo show mimi nafanya, naingiza pesa, familia yangu inakula.
Chaka kwa chaka.
Nashukuru Mungu na uhai nao, yeah, iko ndio cha msingi. Vitu vingine zinaitwa mbwembwe. Umeelewa? Ambazo kila mtu pia ana kitu chake moyoni cha kuweza kufanya. Umeelewa? Ambao siwezi kusema ni kitu kibaya, ni kitu kizuri, lakini kila mtu ana opinion yake na kufanya kitu ambacho ana feel. Yeah man.
Kuna namna ambavyo ulipata wazo lolote kuhusiana na makoso ambayo walikuwa wanatoa kuhusiana na tuzo za muziki Tanzania, kipindi ambacho labda wewe haujawa nominated na kipindi ambacho labda wewe uko mbali kidogo na tuzo hizo. Kuna namna ambavyo uliguswa na zile kelele ambazo zilikuwa zinapigwa na mashabiki?
Yeah, unajua kitu chochote ambacho chenye watu lazima, oh fuck. Kitu chochote chenye watu lazima kiwe kina mawazo ya watu tofauti. Umeelewa? Sababu watu walioandaa tuzo sio machizi, ni watu ambao wanajielewa, wanajua tumeandaa hizi tuzo na tunampa huyu, tunampa huyu. Lakini ukiangalia wasanii wako wengi wanaofanya vizuri, je, utampa nani, utamwacha nani? Umeelewa? Kwa hiyo mimi nilichogundua katika muziki wetu, kwa muziki wetu sisi umefika mbali sana. Wasanii wakali wapo wengi mpaka watu hawaelewi wampe tuzo nani, wamwache nani. Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa pia nachoweza kushukuru, sasa hivi naona wasanii wakubwa pia, Mwana FA ameingia kwenye kakao waziri, si ndio, kuhusu mambo ya music, ni jambo zuri. Kwa hiyo tuna safari bado ya kuweza kudumisha tuzo zetu na muziki wetu. Makosa yapo, inawezekana yapo, lakini mi pia nilichopima sana kabla kuweka makosa, nimepima sana upande wa kuwa wakali wapo wengi. Umeelewa? Kwa hiyo watu hawaelewi mkali wampe nani, sababu tuzo hizi zikitoka za msanii bora wa kiume itatoka tuzo kwa mtu mmoja I think, si ndio? Lakini ukiangalia wasanii bora wa kiume unaweza ukaona wapo wengi, umeelewa? Kwa hiyo ni jambo zuri, hizo competition ni jambo zuri. Labda zitokee kampuni zingine na watu wengine wawe wanaandaa tuzo zingine pia, tuzo ziweze kuwa nyingi. Umeelewa? Naamini muziki wetu utafika mbali, lakini ni stage nzuri na siwezi kulaumu, atakayelaumu sawa, ni mtazamo wake. Mimi mwenyewe pia naweza nikaona kuna makosa, lakini mimi naona ni stage kubwa sana ambayo imeendelea, sababu hata hivyo tuzo tulikopo hatuna long time. Umeelewa? Kwa hiyo zimerudi, basi tuziache ziendelee na tuone tu muziki wetu uweze kufika mbali, wasanii tupendane, akichukua huyu shukuru, umeelewa? Sababu hawawezi wakapata wasanii bora wa kiume wawili au watatu au nyimbo bora ya mwaka ikatoka, lakini nyimbo hit zipo nyingi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ninachoona ni kikubwa tu ni watu kukubaliana na hali na situation, naone kuwa ni movement ambayo ipo, ambayo ni stage kubwa ambayo ipo, na msanii uendelee tu kufanya kazi na ufanye vitu vingine vizuri, sababu haiwezekani mtu akapewa tuzo ukaona stahili wakati yeye moyoni mwake anaona mimi nastahili. Umeelewa? Kwa hiyo inakopo tutatengeneza chuki na maugomvi, watu tutagombana, tutaanza kulogana tena.
Umeelewa? Kwa hiyo kikubwa tu watu wakubaliane na hali ili muziki wetu uweze kufika mbali.
Yeah.
Yeah.
Ukaribu wako na ALIKIBA kwa sasa hivi uko vipi na Mziwanda?
Ukaribu wangu na ALIKIBA bado upo. Bado upo, lakini mimi sasa hivi unajua nishakuwa. Umeelewa, nishakuwa, sijawa tena dogo. Unajua kipindi kile Ale alikuwa ananilea kama mtoto, lakini sasa hivi Ale mimi akinipigia simu tukiongea tunaongea kama na ehe, yani sio kama tena mdogo, umeelewa? Yani anajua NUH kabisa na family, umeelewa, na majukumu yake, na vitu vyake, umeelewa? Yeah, kwa hiyo
Kuna watu ambao waliona like ukaribu wako na Ali, labda kuna watu ambao walifunga labda mapazia na nini, huyu ni Noah na ukaribu na Ali, ngoja tu lock huko vitu.
Ali asikilizagi mtu. Mimi hata collab na Ali, Ali hakushauriwa na mtu. Nilienda naye studio mimi na yeye, sikuwa hata na meneja yake. Umeelewa? Kwa hiyo Ali akiamua kufanya kitu anaamua yeye. Ali hakontroliwi na mtu. Sijui lakini Ali hakuna mtu anaweza kumcontrol. Yeah.
Kiupande wako labda watu waliona like ALIKIBA tunajua ana mashabiki na watu ambao pia hawamsapoti. Huoni labda like upande ule wa pili waliona mbona kama mshikaji ana ukaribu sana na Ali, wakaona like Nuh Mziwanda tumweke pembeni labda.
Hapana, watu wanasema Ali amsupport Abdu Kiba ndugu yake. Watu wanaongea kwa Ali amsupport Abdu Kiba ndugu yake. Sasa Ali kwa nini asimsupport Abdu na ni ndugu yake? Umeelewa? Kwa hiyo hayo ni maneno tu ya watu ambao yapo. Mimi si judge sana hiyo. Mimi naona everything is cool. Kila mtu ana play part yake vizuri. Ali namheshimu, ananiheshimu. Nikimpigia tunaongea, nikimtumia nyimbo zangu anasikiliza, ananiambia toa hiki, weka hiki. Hivyo. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya au anataka Ali awe ananibeba mgongoni. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo yeah.
Okay, sawa. Biashara ya muziki ishawahi kufanya ukapata depression? Tumeona baadhi ya wasanii wakifanya kazi kwa wakati fulani, pengine wanaachia ngoma haziendi, hakuna shows, mambo yanasimama.
Yeah. Yeah.
Kwa upande wako ishafika wakati biashara hii ya muziki ikafanya ukapata depression?
Hapana, nimejifunza kitu. Mwanzoni nilikuwa nataka kama kuniendesha hivyo, lakini kutokana na ukubwa na akili yangu nimegundua kuwa kumbe music sasa hivi ina change kutokana na industry. Umeelewa the way inavyoenda. Kwa hiyo unaweza mtu ukaachia ngoma kali lakini ikaonekana sio the best kutokana na vitu fulani labda uvifanye. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu inabidi uwe navyo busy. Kwa hiyo mashabiki zetu sasa hivi hawajaangalia sana kwenye uzuri wa muziki au ukali wa muziki, kusema hii nyimbo ni kali. So, sorry, itoe inaleta manzi. Iweke hata huko pembeni. Kwa hiyo watu hawaoni ukali wa nyimbo, watu wanaangalia sana vitu wanavyoviona mtandaoni mara nyingi sana ndio wanaona okay, this is the best artist. Lakini best artist wako wengi, watu wanaachia mahit, watu wanaachia magoma, umeelewa? Na mashabiki wana bang nayo. Kwa hiyo hayo ni mawazo ya ki-Instagram au labda ya ki-TikTok au labda ya kinini ambayo huwezi pia kuzuia kutokana na generation na vitu ambavyo vinaendelea kwenye muziki, lakini
Sawa, wasanii mnafanya kazi kubwa sana. Unawekeza kwenye audio, video, pesa zinawekwa huko, unaachia ngoma, unategemea pengine ngoma ifike mbali, alafu ina stuck.
yeah man. Yeah man.
Waga inakuumiza sana.
Mie niumizi sababu naamini mziki wangu unafika kwa wale walengwa ambao Mwenyezi Mungu kanipangia uwafikie. Na siwezi mimi kuforce mziki wangu upendwe. Sababu mziki ukiwa mkali mtu anaweza akauimba hata chooni. Hata wewe mwenyewe inawezekana hapa unanioji, lakini kuna nyimbo yangu ukikaa ghetto unakaa unaisikiliza. Unaona yeye bwana sema ile goma goma. Kwa hiyo hiyo kitu ambacho mimi kinanipaga sana moyo na kinanifanya nijione the best. So always I'm the best sababu mziki naujua na ndio maana nikawa Nuh Mziwanda.
Yeah. Plani yako mwaka 2023 tunamalizaje mwaka sasa na tunaendelezaje sasa harakati za muziki?
Yeah man. Harakati za muziki zinaendelea, lakini sometimes you have to do another things, umeelewa, kwa ajili ya kumaintain, umeelewa, sababu kama ulivyosema muziki unaonekana kama kuna watu ndio wanaonekana the best, umeelewa, kwa ajili ya vitu fulani ambavyo sio mbaya. So ili ku keep on na uweze kupata moyo wa kufanya vitu vyako vizuri na kwa uweredi, you have to think mara mbili, umeelewa, inabidi ujifikirie mara mbili ili uweze ku maintain na muziki wako na maisha yako mengine pia, sababu muziki tunaofanya sio muziki tu, sometimes tuna family, sometimes tuna ndugu zetu, sometimes tuna majukumu, lakini unawezekana ukaonekana uko busy sana na maisha ya muziki, ukaonekana hata hujali familia yako. Umeelewa? Na unafanya vizuri lakini ukaonekana hujali familia yako. Kwa hiyo mimi najaribu sana ku maintain, umeelewa? Yeah.
Bwana, big time no.
Salute.